Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Gumzo za Tareikh Yetu, karibu tena katika wasaa wako huu tunapoizungumzia tarehe yetu, tarehe ya Afrika Mashariki na Oman. Tunaye hapa msimuliaji wetu kutoka nchini Oman, Bwana Riadh Al Busaidi. Sheikh Riadh, assalamu alaikum na karibu sana katika wakati wetu huu pamoja.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Mohammed, asante sana na kushukuru tena kwa kunikaribisha, na inshallah tutaendelea na silsila zetu na inshallah tutafanikiwa na tutapata masomo inshallah.
Amin, Allahumma amin. Leo ni silsila ya 17 katika msimu wa tatu na tunamzungumzia Sayyid Ali bin Hamoud, sultani wa nane kwa mtiririko wa masultani wa Kibusaidi ambao walitawala Zanzibar, ukimwacha mwanzilishi wake Said bin Sultani mwenyewe.
Bin Said bin Sultan.
Naam. Kwa hivyo naam, tupe habari za bwana huyu Sayyid Ali bin Hamoud kwa kuanza na uzao wake bila shaka.
Inshallah Sheikh Mohammed. Kuna jambo moja kwa hakika ningependa kutaka radhi kwa sababu huyu Sayyid Ali tuliwahi kumzungumza na katika silsila yetu ya mwanzo, katika msimu wetu wa mwanzo, na katika mazungumzo nilifanya makosa, na haya makosa ni si makosa maanake ya nini, lakini kibinadamu. Badala ya kusema 1896 kwa mfano, nimesema 1996, vitu kama hivyo, manake ile tarehe nimeikosea kuisewa sawa. Kwa hivyo, na katika wasikilizaji alileta salamu kusema kwa mbona umesema hivyo, lakini tusame sometimes wakati mwingine unakuwa tena unajua unakosea. Hizi tarehe zikiwa nyingi sana
Ulimi, nioteleza ulimi.
zinapelekea kwenye nini hii mazungumzo.
Naam.
Hilo la kwanza. Pili, katika silsila hii ya leo ningeomba tuigawe sehemu mbili,
Mm-hmm.
kwa sababu kuna mengi ya kuzungumzwa, na kwa sababu hii sehemu ya kwanza itakuwa Sayyid Ali baada ya kufa babake, alikuwa yeye ni kijana wa miaka 18 na kishaoa, lakini alikuwa bado ni mtoto na akatawalishwa, lakini si mfalme. Hapa ndo nataka hii kueleza sasa hivi hapa kabla hatukuingia katika wasifu wake. Haya nimeyasema kwa sababu Mngereza alipokufa babake Sayyid Hamoud, Mngereza akatoa kanuni kuwa hatoweza kutawala kwa sababu mpaka atimie miaka 21. Jambo hili kwa hakika wamelizua wao Waingereza kwa sababu huko kwao Waingereza wanayo wanaita Regency Act, ambayo kijana yoyote kwa mwanamume mwanamke akishatimia miaka 18 na akili yake tamamu anaweza kutawala. Lakini hapa wakayarusha wakafanya miaka 21. Hili jambo la kwanza. Kwa hivyo alikuwa kishakuwa kijana kishaoa, lakini bado ni mtoto kwa wao. Jambo la pili, akatawalishwa, maanake alipofariki baba yake wakafanya baraza ikaitwa, akasema kuwa atakuwa mfalme, lakini pale pale wakasema atakuwa kuna naibu mfalme, na wakamchagua Mngereza awe ndo naibu mfalme. Na wakati huu mpaka alipotimia hiyo miaka 21, yeye mwenyewe Sayyid Ali akijua kwa mie nimefanya jina mfalme lakini si mfalme. Kwa hivyo, na hii ndio maana akasema alikuwa mfalme lakini si mfalme. Hii nimetaka kueleza kwa sababu yatatokea pengine katika mazungumzo, katika wasikilizaji atakuja kuuliza kwa nini ilikuwa hivi au hivi. Na muda huu ulikuwa mwaka 1902 alipokufa babake mpaka 1905 alipotimia yeye miaka 21. Kwa hivyo hii itakuwa kama kipindi cha kwanza, kwa sababu kuna mengi ya kuzungumza na nitaeleza inshallah.
Kwa hivyo Sheikh Riadh, hapa kipindi cha miaka mitatu hii ya mwanzo 1902 mpaka 1905, kipindi cha miaka hii mitatu, ufalme wa Zanzibar kimsingi haukuwa mikononi mwa Sultani wa Kizanzibari, kwa maana Sultani Sayyid Ali bin Hamoud.
Naam.
Ulikuwa ufalme wa Zanzibar uko chini ya mkono wa Mwingereza, bila shaka kauli na kivitendo. Maana tunajua kivitendo tangu mwanzo ufalme wa Zanzibar haukuwa mkono wa Zanzibar tangu ulipochukuliwa walipoingia Waingereza.
Naam.
Lakini hapa ilikuwa ni wazi wazi kabisa kwamba mamlaka yote hayapo mkononi mwa masultani hawa Kibusaidi.
Kabisa. Naam. Naam.
Na
Na tutaona katika mazungumzo hasa yaliyotokea, hasa huyo alofanywa naibu mfalme.
twende mbele sasa.
Sasa tutakwenda kwenye wasifu wake.
Tayeb.
Baba yake ni Sayyid Hamoud bin Mohammed bin Said bin Sultan. Mama yake alikuwa Suria, kutoka bara Afrika. Kwa hakika sijui nchi gani, lakini bara Afrika. Maanake wengi tulikuwa tukizungumza tutasema kwa anatoka Habashi, Ethiopia. Lakini yeye sijui katika wapi, na jina lake alikuwa akiitwa Kisanini. Yeye kazaliwa tarehe 7 mwezi wa 6, yani June 1884, na alikuwa na ndugu wa kiume watano na wa kike 4, yani watoto wa Sayyid Hamoud bin Mohammed, lakini wote wamezaliwa na mama mbalimbali na tarehe mbalimbali vile vile. Wawili katika wao ndo, mmoja katika wao ni tutamjua baadaye, naye ni Saida Matuka ambayo ni mjukuu wa Said Majid bin Said bin Sultan. Yeye baadaye akaolewa na Said Khalifa bin Harun, huyu Saida Matuka. Kwa hivyo yeye tumemtaja hapa, lakini wale wengine wote hawamo katika, kwa hakika katika maendeleo, katika historia yetu hapa tunayozungumza. Yeye pamoja na ndugu zake walilelewa kifalme, na alipotawalishwa baba yake Sayyid Hamoud bin Mohammed, yeye alikuwa na umri wa miaka 12. Hapa kwa hakika nitaueleza ufalme wake kwa ile tarehe, sio maanake kama tunavyozungumza watu wengine, kwa sababu kuna mengi yametokea katika wakati huu kama tulivyosema, na vile vile tutaeleza kama kwa vipoti vile tarehe ilitokea hivi ikatokea hivi, na kwa hivyo itatusahilisha sisi kufahamu ile yaliyotokea nini. Kama nilivyosema, katawalishwa yeye takriban babake alitawalishwa 1896 mwishoni mwa mwaka wa August, baada ya vita vile vya kumwondoa Said Khalid bin Barghash. Katika mwaka 1897 mwishoni, babake akawaomba Waingereza wampeleke Afrika Kusini ili akajifundishe au kutizama vipi Waingereza wanaendesha madaraka ya serikali. Na taban alikuwa bado ni mtoto mdogo bado, yani takriban alikuwa miaka 13 unusu tu alipopelekwa sawa huko Afrika Kusini, na alibakia huko kwa miezi 4. Aliporudi kutoka huko Afrika Kusini mwaka 1898, Sheikh Manuel, ikiwa nikija nikakosea huu mwaka, maanake sasa hivi ishanikaa katika akili kwa husema 1900. Kwa hivyo ndio maana na dodosa, kwa sababu nitachukua hadhari niseme ile tarehe yenyewe.
Tunafanya hadhari. Hakuna shaka. Hakuna shaka.
1898 alirejea kutoka Afrika Kusini, na wakati ule babake Said Hamoud aliwaomba Waingereza wampeleke kusoma Uingereza katika skuli maarufu inaitwa Harrow. Kwa wakati huo, kwa hakika hii skuli ilikuwa inachukua watoto ama wa kifalme au watoto waliokuwa wanajiweza. Aghlab wote ni aristocrats, yani watoto katika aila ya juu kabisa. Na ndio waliokuwa manake waliokuwa wakienda katika skuli kama hiyo, na kuna skuli nyingine vile vile, lakini hii ndo alopelekwa yeye ni Harrow. Harakati hizi za baba yake Kumpeleka South Africa, Afrika Kusini na kuomba Uingereza wampeleke Ulaya kusoma, ni katika harakati za babake kutaka kuhakikisha kwa mwanawe akifariki yeye atatawalishwa. Na hili jambo tulizungumza katika silsila yetu ya Sayyid Hamoud bin Mohammed, alipotawalishwa yeye akapewa ile mashuruti, yeye akatoa moja akasema kuwa nikifariki mtamtawalisha mwanangu. Hii ndio ilikuwa na
Swali moja tu. Kwa hivyo Sayyid Ali bin Hamoud kwa babake alikuwa ni mtoto wa kwanza wa kiume, watoto wa kiume.
alikuwa naye mmoja lakini alifariki bado.
Walikuwa hai kwa wa kwanza.
Alikuwa yuhai lakini akafariki kijana bado. Nimesahau tarehe yenyewe, 1900 na kitu mwanzoni manake, na lakini mama mbali mbali,
Na yeye na Sayyid lakini yeye na Sayyida Matuka walikuwa ni mama mmoja baba mmoja. Mama mbali mbali pia.
mbali mbali.
Haya sasa. Sayyida Matuka mama yake,
Sayyida Batu mama mbali na yeye Sayyid Ali mamake mbali. Huyu Sayyid Ali mamake yeye mamake huyu Bi Kisanini kamzaa yeye tu.
lakini wote wakazaliwa Unguja. Lakini kazaliwa Unguja pale, hakuzaliwa Omani, kazaliwa Unguja.
Kazaliwa Unguja yeye. Na hao wengine wote wamezaliwa pale pale Unguja, lakini kama nilivyosema mama zao mbali mbali.
Sawa. Naam.
Halafu nini tumefika wapi vile? Nakuwa nasema kwa maana yake hizi harakati za Sayyid Hamoud ilikuwa ni kutaka kuhakikisha kuwa mwanawe atatawalishwa akifariki yeye. Na katika mwaka 1900, elfu moja, yani 1900 waziri mkuu Unguja, kulikuwa na waziri mkuu maanake chief minister Lloyd Matthews. Huyu waziri mkuu akawa anakwenda zake likizo Ulaya, na Sayyid Hamoud akamuomba afuatize ombi lake, akija akifika huko Ulaya alipeleke ombi lake zaidi, alifuatilize manake. Na hakukasiri yeye Lloyd Matthews, akaandika barua nzuri sana ya kwa hakika ya kumsherekea yeye baba mtu na mwanawe, yani recommendation, akaipeleka kwa wakubwa zake. Na katika mwisho wa mwaka huu 1900 waziri wa makoloni alimpelekea balozi wao huku Unguja kumwambia kuwa ikija Sayyid Hamoud akafariki ghafla, basi amtambue Sayyid Ali ndiye atakayetawala, lakini ikiwa hakutimia miaka 21 bado, basi waziri mkuu ndo atakuwa naibu mfalme. Kwa hivyo hii ishaekwa nini hii zile kanuni zenyewe zile kwa ikiwa hakutimia. Huyu Chief Minister Lloyd Matthews alirejea Unguja mwaka 1901 na mwezi wa Oktoba alifariki kule kule Unguja na akazikwa Unguja kwa hakika. Serikali ya Kiingereza wakamchagua aliokuwa naibu wake ambaye jina lake alikuwa Alexander Stuart Rogers, na yeye alikuwa ni naibu, akamchagua yeye ndo awe waziri mkuu. Kama nilivyosema, hiyo shuruti ya kuwa Sayyid Ali asiwe nini hii wameivumbua wao Uingereza, na kama nilivyosema wao wenyewe wanayo kanuni inaitwa Regency Act kwa mwaka 18 akishitimia anaweza kuwa nini, lakini hapa wamebadilisha. Sayyid Ali alikuwa akienda Ulaya maana kusoma katika huo mwaka 1901 alirudi katika skuli zilipofungwa akarejea Unguja, na babake akamtaka yule Rogers, sitokwenda jina lake lote lile, Alexander Stuart Rogers, tukimwita Joe Rogers anajulikana. Rogers yeye ndo alikuwa sasa ndio yeye ndo alikuwa ni waziri mkuu, waziri mkuu. Akamuomba kuwa amwachilie Sayyid Ali aende ofisi yake kila siku kwa masaa mawili apate kumuona vipi anavyoendesha madaraka.
ili ajifunze namna ya anavyofanya kuendesha hayo maanake madaraka ya serikali. Katika mwanzo wa mwaka 1902 Sayyid Ali aliozeshwa mtoto wa Said Faisal bin Turki. Wakati huo ndo kishatimia miaka 18 akaozeshwa, na akti yake ilifanywa Beit al-Ajaib na sherehe za harusi zikafanywa Chukwani. Lakini hii ndoa haikudumu wala hakupata watoto. Lakini wakati wenyewe ilikuwa baada ya muda kidogo Said Hamud alialikwa kwenda kuhudhuria kutawalishwa kwa King Edward wa saba, yani kwenda kuhudhuria coronation huko Ulaya, lakini siha yake ilikuwa si nzuri, akamwakilisha mwanawe yani Said Ali ahudhurie kwa niaba yake, na Said Ali akenda pamoja na balozi wa Kiingereza wa pale, naye ni Basil Cave. Alipokuwa kule Ulaya anahudhuria hizi coronation, huku Unguja Said Hamud akafariki. Alifariki kama tulivyosema mwezi 18 Julai. Akazaliwa nini hii Said Ali, lakini kule Ulaya hakuambiwa kama babake amefariki. Akaendelea na sherehe zake, wanarejea kuja sasa. Walipofika Djibouti, yule Basil Cave akamwambia kuwa babako amefariki na wewe ndio utakuwa utatawala baada yake. Hapo ndio alipokuwa akajua kwa nini. Na taban nini ilikuwa baba yake kisha kafa, wiki nzima ishapita, na wakafika Unguja tarehe 27, lakini kabla ya hapo, baada ya kuzikwa Said Hamud, ilifanywa baraza, na katika hiyo baraza ilitangazwa kuwa nani Said Ali bin Hamoud ndio atakuwa mfalme, atatawalishwa yeye, lakini waziri mkuu atakuwa naibu sultan, kwa sababu Said Ali bado hakutimia miaka 21. Itangazwa katika hiyo baraza. Taban hiyo baraza ilifanywa, yeye Said Ali hayuko pale bado, yuko njiani hajarejea. Said Ali yeye na Basil Cave wamefika Unguja mwezi 27 ya Julai 1902. Akapokelewa rasmi na ikafanywa baraza ya kumtawalisha, na hapo ikatangazwa tena kuwa Said Ali ilipokuwa hakutimia bado miaka 21, Rogers atakamata madaraka kwa niaba yake. Na hapo ndo Said Ali akajua, akasema mimi mfalme jina tu, lakini ufalme uko kwa huyu Rogers. Sasa huyu Rogers ningependa kumweleza Sheikh Mohamed, manake ni muhimu kumjua ni nani huyu Rogers. Kwa hivyo huyu Alexander Stuart Rogers kazaliwa Peshawar, India. Zama zile ilikuwa India bado hakuna Pakistan na India. Kwa hivyo Peshawar ilikuwa sehemu ya India, sio Pakistan kama hivi sasa. Kwa hivyo alizaliwa kule na wazee wake ni Waingereza waliotoka Ulaya Bath, katika watu kawaida waliokwenda kufanya kazi kule, wakawa wanafanya kazi kule. Na yeye huyu Rogers alipokusha kuwa mkubwa kidogo aka join, akaingia katika kikosi cha polisi cha huko kwa India. Katika mwaka 1890, 1890, hicho kikosi kilipelekwa Mombasa kusaidia kikosi cha wakati ule ilikuwa bado Imperial British East Africa Company. Walipelekwa kule kuwasaidia ilipokuwa matata fulani. Halafu baadaye yeye huyu Rogers akapelekwa Lamu kwa cheo cha naib wa balozi wa Lamu na Witu.
naibu balozi. Hapa yakatokea mashtaka mengi, maanake alipokuwa yeye alikuwa naibu balozi, lakini yeye ndo balozi pale, kwa sababu balozi alikuweko pale, alikuwa
Kidogo Sheikh Riadhi, nitoka kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wetu hapa, au umetaja Lamu na Witu kama ni tuseme ni maeneo mbali ya dola ya Zanzibar wakati huo.
naam
Kwa nini yakawa ni balozi wakati?
naam,
Kwa hivyo ilikuwa yalichukuliwa haya, hakuwa kabisa katika mkono wa Zanzibar.
ilikuwa ishatiwa katika nini hii wakati ule. Ndio unakumbuka zile silsila zetu tunaosema Mjerumani na Mngereza wakaanza mipango yao.
Naam, ndio.
Wakati ule ndio ilikuwa tena Mngereza yeye keshaamua kuwa sehemu ya kaskazini ya Tanganyika yote itakuwa eneo lake yeye. Kwa hivyo wakazichukua zile Mombasa kote kule, ile ufalme wa usultani wa Zanzibar ukawa chini ya Mngereza. Huku upande wa Tanganyika hata Witu ilichukuliwa na Mjerumani, halafu katika mipango yao wakapokubali kwa kugawiana ikatolewa akaichukua Mngereza.
Naam. Kwa hivyo
Kwa hivyo ile Kenya, Witu ikaingia Kenya na ikawa ndo sehemu ya Mngereza kuitawala baadaye. Au
hakuwa nimekuwa vizuri, maanake mwanzo nilidhani kwamba labda kwamba mwambao mzima huna visiwa vyake uliendelea kubakia mikononi kwa jina mikononi mwa usultani wa Zanzibar mpaka baadaye Zanzibar kuja kuacha kuelekea uhuru wa Zanzibar na wa Tanganyika wa Kenya mwaka 6963.
na
Kumbe walishachukuliwa kabisa kabisa tayari hata kabla ya hapo.
kabisa kama vile alivyofanya Mjerumani.
Asante, twende mbele. Jerumani, twende mbele, twende mbele.
Na huku hiyo baadaye walipokuja ndio ikafanywa kama nini hii ule mkataba ambayo Mfaransa akahamaki akauvunja ule mkataba. Kwa sababu kwa nini? Mngereza na Mfaransa walikuwa na mkataba kuiheshimu dola ya Zanzibar, lakini Mngereza alipokubaliana na Mjerumani kuigawa hawakumwarifu Mfaransa.
Akaitoa. Naam.
Mfaransa akahamaki akasema basi ule mkataba wetu tutauvunja na hivi. Manake tutarejea katika zile silsila za tulizosema mwanzo.
Hapana shaka.
Kwa hivyo hapa ilikuwa ni sehemu ya bado ya Zanzibar, lakini huyu kapelekwa kwa sababu wakati ule ilikuwa ndio ishaingia ile British Imperial East African Company.
Naam.
Hata baadaye ilipofilisika wakazichukua pesa zile 200,000 wakazifufurisha.
Naam, naam.
Sasa hapa huyu alikuwa ndo kama naibu wa balozi wa Lamu na Witu.
Naibu balozi.
Yeye alikuwa Witu, lakini pale Witu alifanya mambo mengi yasiokuwa na maana, yakatokea mashtaka mengi sana dhidi yake. Waingereza wakampeleka, manake taban sio jambo la kudharauliwa, wakapeleka mmoja anaitwa Judge Francis Collinson. Huyu alipelekwa kuchungua hizo tuhuma kuwa zimetokea vipi. Huyu jaji akaandika, akapeleka ripoti yake kuwa Rogers hakutumia cheo chake kwa uadilifu wala kwa heshima, na alikuwa mtu wa dharau sana. Hii kwa ufupi tu, maanake naisema ile mukhtasar wa ile ripoti yenyewe. Na hii ripoti kwa hakika imo katika inaitwa PRO Collinson Report Foreign Office number 2. Kwa hivyo ikiwa mtu anataka kufanya research juu ya hii, ni Collinson Report katika mafaili ya Foreign Office ya Uingereza FO2, na ripoti yote ataikuta kule. Kuna ripoti vile vile nyingine nitaendelea sasa hivi. Na vile vile alipelekwa baada ya huyu jaji akapelekwa Commissioner Elliot, yeye na yeye vile vile akapelekwa kuchungua hayo yaliokuwa akiyafanya huyu Rogers. Yeye alisema kuwa ni mtu katili na jeuri juu ya wananchi wote, yani juu ya wananchi wa sio waliokuwa Waingereza waliowatawala. Hapa linalolistaajabisha mie sana ni kuwa baada ya yote hayo, hizo ripoti hizo ambazo ni mbaya sana, kumchukua yeye wakampeleka katika dola ya Zanzibar awe naibu wa waziri mkuu, na alipofariki waziri mkuu Lloyd Matthews akapewa yeye cheo hicho cha nani, ambalo jambo lilimfanya kuwa na kiburi kubwa sana. Unajua kile cheo kilipokuwa kikamwingia katika nini, akawa kile cheo alipopewa, maanake Unguja alipofanywa yeye ndo waziri mkuu na ikamfanya
Na kwa hivyo moja kwa moja akawa kaimu mfalme, akakaimu mfalme wa mfalme.
akawa both, maanake naibu mfalme na waziri mkuu vile vile, maanake alivikamata vyote hivyo vyeo vyote viwili. Kwa hivyo katika ikamzidi ile kiburi na ujeuri ukamzidi. Kwa mujibu wa hizo ripoti, nilizozitaja hizo, na baadaye ripoti ndani huyu Basil Cave. Basil Cave ni kama nilivyosema, yeye ni balozi wa Uingereza pale Zanzibar, na yeye akaandika barua, akaandika ripoti yake vile vile, akasema kuwa alikuwa na yeye huyu Basil Cave akaandika kuwa Rogers alikuwa na tabia na ila mbovu sana, alikuwa mlevi, alikuwa hashughulikii kazi yake, haweki miadi, haweki ripoti zile anazoandika zile hii au kopi za barua zinokuja au anazipeleka yeye, haweki kopi. Manake dharau kama hizo alikuwa akizifanya. Na utaona kwa kaandika yeye mwanzo kwa alikuwa mlevi sana. Kwa hivyo tutaona kwa haya mambo kwa si watu yani tusistaajabu ulevi umemvaa manake nini hii. Alikuwa akitia watu jela bila sababu yoyote, wala bila nini, shampanda anatia watu jela, halafu anawasahau kule jela. Hii ripoti ya Basil Cave, sio mimi ninasema. Na halafu mara moja alitoa amri watu pale Unguja, watu wote waliokuwa hawana kazi wakamatwe, wapelekwe Pemba wakachume karafuu. Baadaye akajiongezea yeye mwenyewe kwa mwenyewe, akajiongezea mshahara, akanunua piano, akanunua na kamera katika pesa za serikali. Hii haya yote yamo katika hiyo ripoti, na hii ripoti reference yake ni FO 367/20. Imefahamika manake FO 367/20. Hii ripoti iko huko huko vile vile katika Foreign Office ya Uingereza, na hii ripoti ndio aliyoandika yeye huyu Basil Cave. Sasa turudie tena simulizi ya Said Ali. Ingawa Said Ali kishatimia miaka 18 kama tulivyosema, na madaraka ya ufalme yalikuwa katika mkono wa Rogers, lakini Rogers akawa na mdharau bila kiasi, wala hamheshimu, na katika mambo mengi manake alikuwa akifanya mambo kwa mfano akipasisha kanuni ya nje ya dola bila kumshauri au kumwambia Said Ali, na zikitangazwa katika gazeti baadaye ndo anakuja kujua yeye Said Ali kwa imetolewa kanuni mpya na imeshatangazwa bila yeye kujua nini. Katika mambo aliyoyafanya vile vile akaiondoa Beit al-Mal, yani kama treasury, katika mikono ya mfalme, akaitia chini yake yeye ya serikali, yeye nani huyu. Jambo jingine alifanya, unajua ilikuwa aila ya kifalme wakipewa posho, na ile posho ilikuwa anatoa yeye mfalme kuwapa wao wale familia yake, lakini yeye huyu Rogers akaondoa ile, Akasema la, wote hawa watalipwa na serikali kutoka treasury. Haya mambo tabani yalimuudhi sana kwa sababu kama yamemdharau yeye mfalme sasa hivi, na akatoa amri vile vile kwa mashamba ya mfalme yaliyokuwa Unguja na Pemba yachukuliwe yawe chini ya idara ya kilimo, na mapato yake yote yatakwenda katika pesa katika mkono wa mfuko wa serikali. Na alafu akamleta mzungu mwingine mwenzake kutoka India katika mwezi wa 4 April 1903 kuwa mshauri wa mali, yani financial advisor, na maofisa wengine wengi wakaletwa vile vile. Lakini si hivyo tu, hao walioletwa wote hawakwenda kumsalimu mfalme, maana hakuambiwa wala hawakupelekwa kumsalimu. Sasa wao maofisa wakubwa walikuja katika serikali yake, lakini hakupelekwa kujuana naye, hakuambiwa huyu ndo fulani na huyu ndo atakulinda,
Maana kwenda kujitambulisha kwake kwamba naam.
kujitambulisha taban. Na vile vile aligawa, alipewa nyumba ya yule Lloyd Matthews, alikuwa akikaa taban katika nyumba yeye. Alipofanywa waziri mkuu akapewa nyumba ile akakae kule, lakini akaamua kuwa anataka ajengewe jumba lake peke yake pale ambapo sasa ndio iko ile Ikulu. Walikuwepo vijumba vya wavuvi pale takriban 120. Akaamrisha wote waondolewe, wakaondolewa wote, ikajengwa jumba pale ambalo ndo sasa hivi ndo ile Ikulu, lakini zama zile baadaye alipoondoka yeye ikawa inaitwa British Residency na ikafanywa pale, na serikali ya Unguja ililipa 100,000 rupia kujenga jumba lile. Kwa hivyo na hiyo vile vile bila ya Said Ali kuambiwa nini imetokea.
Yaani tunazungumzia ndani ya kipindi cha miaka hii mitatu alokuwa kaimu wa waziri mkuu, au ni hata mengine aliyafanya baada ya Said Ali.
Tutakuja alipotimia Said Ali, nitakuja baada hivi.
Lakini hata tunazungumza hizi yote kayafanya na kipindi cha miaka mitatu.
Hii yote katika ndio maana nikasema tutaigawa sehemu mbili.
Asante, ndio
Sasa hivi tunazungumza katika ile miaka mitatu ile, ndio maana nachukua hadhari sana kuitaja ile tarehe 1902, 903 kama hivyo.
miaka mitatu. Sawa sawa. Sawa sawa.
Na ndio kama nilivyosema, hizi kanuni zote hizi kazipasisha katika huu muda wa hii miezi mitatu, miaka mitatu aliofanywa yeye ndo waziri mkuu, naibu wa mfalme na waziri mkuu katika dunia. Katika mwanzo wa mwaka 1903, na kwenda kinyume sasa hivi kwa sababu Said Ali alikwenda kuhiji. Kwa hivyo ilikuwa katika wakati wa huyu Rogers, yeye ndo naibu mfalme, lakini Said Ali akaondoka kwenda kuhiji. Alikwenda yeye na shemeji yake na rafiki yake na cousin wake, yani mtoto wa ami yake, naye Said Khalifa bin Harun. Wakaondoka pamoja kwenda kuhiji. Na alipofika Jidda alipokelewa kwa shangwe kubwa sana. Alipokelewa na liwali mkuu wa Hijaz, yani Governor General wa Hijaz. Ikapigwa mizinga 27 kumpokea na ikafanywa, manake aliadhimishwa sana katika ile kupokelewa nini. Na alipofika Maka alipokelewa na mkubwa wa Maka ambaye ni Grand anaitwa Grand Sharif wa Maka. Vile vile akapokelewa kwa heshima kubwa, na vile vile akamchukua yeye kukaa naye. Kwa hivyo pale Jeddah, nimesahau kusema kuwa alipokelewa na balozi wa Kiingereza vile vile. Naisema hii kwa sababu ya fulani, kwa sababu yule balozi wa Kiingereza akapeleka ripoti kule, kusema huyu bwana kafanywa hivi na nini. Haikuwapendekezea kabisa Waingereza kwa alifanyiwa vile, kuadhimishwa na kufanywa kama mfalme. Ni mfalme lakini kama mfalme kwa wao nini hii ile nini. Kwa hivyo hapa kama nilivyosema, ili kupokelewa yeye katika nini hii, katika safari hii iliwakereketa sana Uingereza. Anyway, aliporudi Said Ali alikuwa na wasaidizi wake wawili, ambayo mmoja ni jina lake Yarub bin Suleiman bin Ali al-Darmaki. Huyu Yarub yeye alikuwa alisoma, alikuwa England, alikuwa Uingereza na alikasoma kule, na alikuwa naibu wa skuli, msaidizi mkuu, assistant head teacher wa Highbourne School huko England. Alipokuja Unguja, Said Ali akawa, manake akawa ndo akamchukua ni kama msaidizi wake. Kiingereza wanaita kama aide de camp, anakuwa naye kwa nini. Na vile vile alikuwa na bwana mmoja mwingine ambaye ni Muhammad Mgeni. Huyu bwana Muhammad Mgeni alikuwa ni mtarjumi wake. Tusisahau, pengine nimesahau kumention, Said Ali alikuwa baada ya kurudi kutoka England, ikawa lugha inamtaabisha sana, akawa anasema Kiingereza zaidi kuliko chochote, hafahamu lugha nyingine. Kwa hivyo huyu bwana Muhammad Mgeni alikuwa ndio kama mtarjumani wake, anakijua Kiingereza na akitafsiri kwa Kiswahili na Kiarabu vile vile. Kwa hivyo hawa wawili walikuwa na picha ziko nyingi, kasimama nao, alikuwa nao nini katika kipindi hichi alikuwa nini. Sasa niko wapi? Nimeshataja. Naam, sorry.
Nadhani umewataja kwa sababu kuna kitu na kuzungumza kuhusu watu hao. Akarudi nao aliporudi au hija amerudi nao hawa. Mambo aliporudi nao akarudi nao pia.
Nishakumbukia. Maanake aliporudi kutoka hija, vitimbi vya huyu Rogers vikazidi. Maanake kishaletewa ripoti kuwa huyu bwana kapelekwa kule kaadhimishwa na kafanya mambo nini, ikazidi kumfanyia vitimbi.
Kapokelewa kifalme.
Sasa yeye Said Ali akapeleka barua Ulaya kwa kuna huyu Lord Marquis of Lansdowne. Huyu yeye alikuwa ndo masulia yake yote juu ya koloni na maana mashauri au nini
Ndio mwenye dhamana ya kuangalia makoloni ya Uingereza. Kwa hiyo masuala yote.
na vile vile amri zozote zitatoka kwake yeye, fanya usifanye na kila kitu.
Naam.
Sasa yeye Said Ali akampelekea barua kumwambia kuwa mimi nataka kuja kuona na wewe kwa sababu mambo unayofanya katika barua, nionane na wewe tuzungumze uso kwa uso ili nini. Lakini kama tunavyojua Uingereza akaipeleka ile nini barua ikafika kwa huyu Rogers. Rogers yeye akaandika barua yake vile vile kusema kwa si huyu bwana ana mambo mengi, lakini sitasema sasa hivi, ngoja niseme Said Ali alipokuwa hakupata ile majibu ya kuwa ende, akaandika barua refu, na muhimu wa hiyo barua ni kuwa iondolewe hii masala ya naibu mfalme iondolewe. Akampa nani? Akampa huyu Yarub Darmaki ende aipeleke kwa huyu Marquis. Akaondoka yeye akaenda Ulaya. Marquis hakutaka kuonana naye, lakini alionana na wa nani maofisa wa ofisi ya makoloni. Ikawa kwa hakika hapa ndio maana nikasema kutakuwa na marefu ya kuzungumzwa, kwa sababu yule Yarub Darmaki alibakia Ulaya, akawa anajaribu sana kwenda kuonana naye huyu Marquis, lakini hakumpa fursa kabisa.
Upande wa huyu Rogers aliandika majibu yake kwa urefu sana, na mengi yalikuwa ya uzushi tu. Na kama alivyosema, jambo lilomkaa moyoni hasa ni kuwa ile kumuona kwa kapokelewa kwa uzuri sana.
Kupokelewa.
Na kwanza katika hiyo barua kaandika kuwa manake huyu Said Ali kutaka kuja Ulaya sio anataka kuja kuonana na wewe kwa sababu ya mashaka au nini, anataka kuja kuonana na marafiki zake ambao si watu wazuri, watamharibu akili hawa. Yani anazungumza na watoto wa kifalme sasa, yeye ndo anawatia aibu. Na vile vile ambao hawa watoto hawaaminiki. Sasa yeye Said Ali haaminiki, manake kwenda huko atafanya mambo, kwenda kuonana nao afanye nini na marafiki zake. Kwa hivyo ana nasihi, anatoa nasaha kuwa asikubaliwe kwenda kule. Kwa hakika kaandika mengi na kwa lugha ya kistaarabu utasema ni matusi, na mpaka mwisho akamtisha Said Ali, akamwambia kama sikiliza, kama ukifanya mambo haya mimi nitakuondoa katika ufalme. Kafika hadi mpaka kamwambia maneno hayo kwa nitakuondoa wewe usiwe mfalme tena. Haya ni mambo katika mambo aloandika yule nini. Na Barmaki kwa sababu wale hakuonana na huyu Marquis, wale maofisa wake wakamwambia andike ripoti. Akaandika kule kule Ulaya, akaandika ripoti refu kumfahamisha kwa nini Said Ali alikuwa anataka kuja na mambo aliyofanya huyu Rogers, na vile vile kuwa hii unaibu ufalme uondolewe, kwa sababu Said Ali yeye kesha ni mtu mzima na anaweza kuendesha madaraka. Hizi barua na zilizokuwa zikenda zikirudi zaloandika Barmaki na yeye walioandikiana, zilokwenda zikirudi, file kubwa sana liko kule Foreign Office, na hili file inaitwa FO 403/353, yani FO 403 na slash 353. Hili ni file liko Foreign Office Ulaya, na hizi barua zote na ripoti, kila kitu alokwenda akirudi, aloandika huyu Marquis na kina Barmaki na huyu Rogers na mpaka Basil Cave na wote, haya ziko nyingi sana. Kwa hivyo sitoziingilia kwa sababu ni nyingi, na huu mukhtasar nilokupa kuonyesha yale yalokuwa yalojiri kumfanya asiwe mtu wa maana. Maanake wanajaribu huyu Rogers na wao wanafanya kama si mtu wa maana, wala si wewe si mfalme, ingawa tumekuchagua uwe mfalme, kama kitu kama hicho maanake. Lakini hawa Waingereza kama nilivyosema wanajua ukweli wa yule Rogers kwa sababu wanazo ripoti toka alipokuwa Witu, na baadaye yule Basil Cave mwenyewe kaandika ile ripoti na kila kitu. Kwa hivyo wanajua ukweli, lakini hawakutaka kumkurupia au kumtia adabu au hata kumuondoa, kwa sababu ni mzungu wao mwenyewe, na itakuwa ni kama aibu kwa wao sasa hivi. Mambo haya yakaendelea, yani huyu Barmaki na hizi barua zote, kwa hakika ukitizama tarikhi ni mpaka takriban mwisho wa 1905. 1905 Said Ali akatimia miaka 21, na kwa sababu ya tizama, manake haya mambo yanavyostaajabisha. Waingereza kama nilivyosema walikuwa wanajua huyu Rogers kafanya nini. Sasa Said Ali ilikuwa ishamfika mpaka hapa kwa Waingereza, sio Rogers tu, mpaka wao Waingereza, kwa sababu vile walivyomzuilia asende na kila anachotaka wamemkatalia na hivi. Kwa hivyo yamemkereketesha sana.
Sasa kishatimia miaka 21, sasa hivi lazima yeye ndo awe mfalme. Waingereza wakarealize sasa hivi lo, hapa kutakuwa hatutokuwa na uso mzuri na yeye. Basil Cave yule balozi alikuwa kishaondoka, kishakwenda zake Ulaya. Alikuwa yeye sasa hivi niko katika ofisi ya ukoloni. Wakamrejesha Unguja kwa sababu yeye na Said Ali kama nilivyosema walikwenda kuhudhuria kutawalishwa King Edward VII, halafu wakarejea pamoja, walikuwa katika meli pamoja, yeye ndo alomwambia kwa baba yake amefariki. Kwa hivyo walifanya usuhuba wakifahamiana popote walipokuwa, ndo walikuwa safarini pamoja na wakifahamiana, na yule Said Ali akawa anamheshimu yule Basil Cave. Wakamrejesha Basil Cave Unguja awe kwa cheo, yani kwa cheo cha diplomatic agent, sio balozi, la diplomatic agent na consul general of Zanzibar, cheo kipya na juu ya balozi na wengineo. Na jambo hilo likaitoa Unguja au Zanzibar, likaitoa katika Protectorate of East Africa ili iwe katika wizara ya mambo ya nje,
Ilitoka katika masala ya himaya ikaingiza katika masala ya makoloni kwa moja kwa moja, kwani hivyo bado.
Foreign Office. Ilikuwa baadaye ikatoka katika koloni, lakini ilikuwa Foreign Office, ilikuwa nini ya nje, mambo ya nje, wizara ya mambo ya nje.
Naam. Masala ya nchi.
Lakini baadaye wakairejesha katika ukoloni tena. Na kwa sababu yote hayo, kwa sababu ile huyu Basil Cave alipoletwa, kaletwa as diplomatic agent, na diplomatic agent na Consul General of Zanzibar hatokuwa katika ukoloni, lakini atakuwa katika diplomatic nini, ile ni technicalities zile walikuwa wamezifanya. Kwa hivyo yeye akarejea pale na yeye akawa anajikaribisha sana naye kumpa huyu kumpa nasaha na akawa
Maanake kujikurubisha na Sayyid Ali
na Said Ali na kama kumpa nasaha, kumadvise na mambo yaliyotokea na vile vile, na akawa kama ni ngao baina yake yeye, baina ya Said Ali na huyu Rogers.
ili
Yeye
Rogers hakuondolewa, aliendelea kubakia.
alipotawalishwa officially, alipotawalishwa rasmi Said Ali kwa mfalme, Rogers hakuondolewa, akaondolewa katika unaibu wa ufalme, lakini alibakia kuwa waziri mkuu.
Waziri mkuu.
Ilipofika mwisho wa mwaka, tutakuja katika nini alipo mwisho wa mwaka yeye akaondoka,
Rogers akaondoka.
akajiuzulu yeye Rogers, akarejea kwao England.
Sio India alikozaliwa.
Hakurejea India, akarejea England na kafa maskini sana. Wanasema katika ripoti zao kuwa alipofariki milki yake ilikuwa pauni 4 tu.
Ufisadi wote aliofanya huo.
Lakini ufisadi alikuwa katika mambo aliyokuwa akifanya vile vile, na haya kaandika huyu Basil Cave, aliandika katika ripoti yake kuwa sio mbali kulewa, lakini akicheza kamari, na alipata deni kubwa na zama zile pauni 1000 si ndogo, si kidogo hizo, na alikuwa na deni la 1000. Kwa hivyo alikuwa na mambo aina nyingi sana kama walivyosema, lakini kama walivyosema wao wakiyajua yote haya, lakini still wamemweka na cheo na kila kitu kiasi. Katika mwezi wa Oktoba, mwezi wa 10, 1904, Said Ali alimwandikia yule Marquis kuwa, hii nimerejea nyuma kidogo kwa sababu katika barua anaoandika hii ni muhimu barua hii, kwa sababu Said Ali alimwandikia huyu Marquis kumwambia kuwa dola ya Zanzibar ilikuwa tajiri sana, leo imefika hadi watu wake ni hali zao ni mbaya sana.
Serikali ya Kiingereza haikuwapa Wazanzibari kazi za maana, wala hawakuwasomesha, wala hawakuwafundisha kazi zote. Na imepita zaidi ya miaka 10 mambo haya yanaendelea hivi. Hii barua kaandika Sayyid Ali, bado alikuwa bado si mfalme, lakini katika barua aliyomwandikia ile Marquis, nahitaja hii kwa sababu imo katika ile file nilolizungumza pale kabla, na lakini kwa sababu ni kuonyesha ile hamasa yake Sayyid Ali akamwandikia kumwambia kwa hali ya watu ya Wazanzibari ilivyokuwa, kwa nyie mmetutawala, lakini miaka yote hii na Unguja ilikuwa, dola ya Zanzibar ilikuwa tajiri sana. Hivi sasa hali za watu mbaya sana, hawana makazi na hawakufundishwa makazi wala hakusomeshwa. Zaidi ya nusu ya pato la Zanzibar, yani income ya Zanzibar, zaidi ya nusu inakwenda katika mishahara ya watu wasiokuwa wa Zanzibar, yani wazungu na hawa, hii ameandika yeye, na hawa wote wanaopewa mishahara hii hawalipi hata hiyo kodi, yani tax hawalipi. Kwa hivyo sehemu kubwa ya wananchi wamehamishiwa nini upande wa ng'ambo, maana wameondolewa, wamepelekwa upande wa ng'ambo. Wengi zaidi walikuwa wale walioondolewa na yule Rogers walipoitaka ile ardhi pale, na anasema na huku ng'ambo ambako hakuna usafi, hakuna sanitary, maanake usafi wowote, wala hakuna umeme. Kwa hivyo naiomba serikali ya utawala wayatengeneze mambo haya, na kwa hakika kuna mambo mengi ya kufanywa ili kuwanufaisha raia wetu, lakini mambo haya itabidi tuyazungumze uso kwa uso.
Wallahi vizuri umetaja hili jambo Sheikh Riadh, kwa sababu kimoja sisi ambao nadhani ni kosa kwa kina mimi ambao tunaangalia enzi tunazoita Zanzibar Renaissance, kipindi cha mwamko wa Zanzibar kuinuka likawa dola kubwa la kifahari lenye utajiri na kila hili, tunakichukulia kipindi chote kile ambacho kabla ya mwaka 964.
Naam, naam, naam,
Lakini kumbe kwa hivyo tuambie hapa na kupitia kwa kauli ya Sayyid Ali ni kwamba Renaissance ya Zanzibar ilishamalizika tayari. Manake nadhani pengine kipindi cha Renaissance ambapo mambo makubwa ambayo Zanzibar iliyafanya ikaonekana taifa la kifahari lenye kuendelea lenye mwamko ni kipindi cha Said Barghash peke yake.
naam, naam, kabisa
Wafalme wengine waliofuata baada ya hapa tena haikuwa tena Renaissance, ilikuwa kipindi cha kuporomoka tena, kuanza kuporomoka kwa Zanzibar.
kabisa, naam, kabisa.
Kwa wakati Said Ali anaizungumzia hali hii, anaizungumzia hali ambayo maanake matokeo ya miaka mingi nyuma tangu 1000 ya ngapi walipoanza kuingia Waingereza
Mpaka atoke 1888.
88. Kwa maana anazungumzia kuanza kuporomoka hasa kwa hali ya Zanzibar kuanzia kipindi kile.
Naam,
Kwa hivyo si sawa tunapodhani sisi wengine kwamba Renaissance ya Zanzibar ilibakia kuwa iliendelea tangu kipindi chote kabla ya mwaka 64 na ikaanza kuporomoka pale. Ilianza kuporomoka tangu 1888 kuja zake chini tena.
kabisa.
Asante. Twende mbele. Nashukuru kwa hili.
Na kwa hakika tukirejea nyuma tukatizama zile silsila tulizokuwa tumezifanya za Said Ali bin Said, tutaona yale walioyafanya, na wakaanza kukamata kila kitu, kukikamata washamtia pingu,
Kuanza kuchukua fedha na kuanza kuzivuruga fedha za Zanzibar.
ufisadi, kila kitu. Halafu tukazungumza mengi, tukaingia katika masala ya wale waliopigana dhidi ya Majerumani. Kwa hivyo ile yote yale wameanza kuifisidi nchi. Hata zile pesa waliozilipa Mjerumani wakazichukua wao. Manake tukumbuke yote hayo.
Naam, naam, naam.
Na sasa hapa huyu Said Ali alipoandika barua hii ilikuwa katika takriban mwisho wa mwaka wa 1904. Yule Makiza alipoipata barua ile haraka akampelekea mwezi wa 11, yani Novemba 1904. Tukumbuke 1905 Said Ali atatawala.
Kwa hivyo sasa hivi tumeshaingia mwezi wa 11 hapa, mwezi wa Novemba 1904, Marquis akampelekea Basil Cave telegram, simu akampelekea kumwambia kuwa akubali au kuwa kakubali yeye kuwa Said Ali ende kuonana naye huko Ulaya, Uingereza. Wakati wote walikataa, walimpinga na kila kitu, lakini sasa hivi kaandika barua hii kali, na vile vile taban ilimshtua, akampelekea Basil Cave kumwambia yeye Marquis kisha kubali ende Ulaya, Said Ali ende Ulaya kuonana naye, lakini kuna shuruti. Shuruti zenyewe, ya kwanza, hii ziara isiwe rasmi, yani anakwenda yeye mwenyewe tu, sio rasmi, si binafsi, sio kama mfalme.
Binafsi Ali kama Ali, aenda Ali kama Ali, aenda Ali,
Naam,
aenda Ali kama Ali, Babu Ali, Ali amekwenda Ali
kama Ali. Na hiyo shuruti ya kwanza. Shuruti ya pili, serikali ya Zanzibar ikubali kiwango cha pesa za matumizi. Zama hapa kuna kufahamu na kutokufahamu. Nini serikali ya Zanzibar? Serikali ya Zanzibar ni wao Waingereza, wao ndio walikamata fedha sasa, sio? Kwa hivyo hii shuruti kwa serikali ya Zanzibar ikubali kiwango cha fedha za matumizi atapokwenda huko Ulaya, sio yeye mfalme nenda kwenda nini hii. Na nini, jambo la tatu
Kwa maana nyingine serikali ya Zanzibar ambayo iko chini ya Rogers wakati huo ndio igharamikie safari yenyewe, safari yenyewe ambayo ni ya mtu binafsi na sio mfalme wa nchi.
Na tukumbuke sasa hivi kuwa bado Rogers ni nini, kwa sababu hii tuko bado mwisho wa 1904.
Ndio naibu mfalme,
Kwa hivyo Rogers alikuwa bado ni waziri mkuu na naibu mfalme bado.
ndio naibu mfalme na waziri mkuu na kaimu mfalme.
Na hiyo na shuruti ya tatu kuwa yeye Basil Cave na Rogers kuwa watoe muwafaka, wakubali. Sasa wao huyu Marquis kisha toa amri yeye, muwafaka wao, sema unamdhalilisha mtu, manake kusema wao ndio watoe muwafaka wao
Ruhusa, ruhusa, ruhusa
kabisa. Kwa hivyo na vile vile wakubali kuwa atafuatana na shemegi yake, manake Said Ali katika barua aliandika, alipoandika nini hii kwa afatane na watu na kaandika kwa manake afatane na shemegi yake Said Khalifa bin Harun. Na yeye Marquis alipoandika hiyo shuruti ya tatu akasema kuwa Basil Cave na Rogers wakubali kuwa shemegi yake afatane naye, lakini awe na sekretari mmoja tu, si zaidi ya hiyo. Shuruti ya nne, Yarub bin Darmaki au Yarub bin Suleiman Dalmarki asiwemo katika hiyo safari. Ilikuwa nini kama mwiba mwasakama. Ala kuli hal, Said Ali akakubali, akazikubali shuruti hizo na akafanya safari mwezi wa pili, yani February mwaka 1905
kabla hajatangazwa kwa mfalme kamili.
kabla hakutawaza kwa mfalme. Lakini sasa hivi ndio wanajaribu kumteka tena sasa, kwa sababu imebakia miezi fulani tu kabla hakuutawala.
Chache.
Kwa hivyo Said Ali taban alitimia miaka 21 mwezi wa sita, yani June 1905. Na kama nilivyosema, hizi barua, hiyo barua yake aliyoandika iliandikwa mwisho wa mwaka wa 1904. Kwa hivyo walikuwa washaanza kujua kuwa huyu bwana sasa hivi bora tumwangae uzuri nini hii. Na ilipofika huo wakati wa Said Ali kutimia ni miaka 21, ikafanywa baraza Na huyu Basil Cove ambaye wakati ule sasa hivi yeye ndo diplomatic agent na consul general, akatangaza katika baraza kuwa huko kasri kuwa unaibu wa mfalme umeshamalizika na sasa atakuwa huyu Rogers atakuwa waziri mkuu tu. Na yeye huyo Rogers kama nilivyosema akabakia mpaka mwisho wa mwaka, akajiuzulu na akarejea Uingereza. Mwaka 1908,
Subiri hilo bwana, subiri kabla hujaenda mbele.
sorry,
Hii ziara ambayo kaifanya, kaenda mwezi wa pili Februari, kaenda huku Uingereza, kakutana na huyu alomfuata kutana naye.
na Marquis,
Swali langu moja lilopo ni hili kwamba yepi ambao aliyazungumza, yepi ambao alikubaliana katika aliyozungumza, ingawa kenda hakwenda kama kirasmi kama mfalme, kenda kama mtu wa kawaida, lakini bila shaka atakuelezea mambo hapo, kwa sababu kuna barua hivi karibuni ilikuwa inasambazwa, si barua, ni kipande cha gazeti ambacho kinasambazwa, gazeti la wakati huo, sijui ilikuwa ni gazeti la The Guardian la Uingereza, likielezea
na The Times labda The Times.
Times, likielezea ziara hiyo, likimponda sana Sayyid Ali, maanake mambo machafu machafu mengi yanazungumziwa hicho hapo dhidi ya Sayyid Ali.
Naam,
Nataka kujua kipi ambacho kilitokezea kwenye safari hiyo hasa.
naam. Vipi?
Kipi ambacho hasa kilitokezea kwenye safari hiyo kama kimeandikwa na
Kwa hakika unajua haya magazeti waliandika mengi, na hii waliowapa magazeti maneno hayo na nini, ni utaona wale Waingereza waliokuwa dhidi yake. Manake yeye kaitwa rasmi, ingawa aende si rasmi, lakini kisha alikwa aende na kenda, na kule taban wamempokea na kaonana na huyu Marquis, na halafu kaonana na marafiki zake aliosoma nao pamoja, ambao wote ni watoto wa kifalme au aristocrats na kila kitu. Jambo ambalo hawakulizungumza kabisa, kitu gani wamekwenda. Kwa hivyo kama tunavyojua magazeti wanatafuta sensation, yani uchafu tu, wambandike mtu mambo chungu nzima. Kwa hivyo si hasha kuwa hili gazeti walopewa maelezo hayo yametoka kwa Rogers. Kaambia huyu mtu anakuja huko, lakini huyu mtu mchafu hivi na hivi, maneno mengi yasiokuwa na maana. Hapana asiokuwa na ila. Sayyid Ali alikuwa na ila zake sah kweli, lakini hayo baadaye tutakuja kuyazungumza. Lakini wakati huu tunazungumza ule wakati ambao Waingereza wamebana hafurukuti na wamemweka mtu ambaye alikuwa ni fidhuli na mlevi na asiokuwa na adabu hata kidogo kuheshimiwa. Manake katika maneno yameandikwa na yanazungumzwa sana na watu, ni jambo moja kwa kusema kuwa Sayyid Ali alimwambia balozi wa Kiingereza apige magoti amfunge viatu. Maneno hayo si kweli. Maneno hayo Sayyid Ali alisema kuwa huyu Rogers, manake baada ya kufika vile uhuni wake, na yeye Sayyid Ali kaishi na wale ma aristocrats kule Harrow, anajua hadhi yake na anajua hadhi ya wale aliosoma nao na vipi wamemweka kwa huyu ni mtu wa mfalme, na vile vile wao wanavyo muamala wao pamoja na watu wao wenyewe walio wanawafanyia kazi. Jambo alolisema akasema huyu Rogers, mimi hata kufunga viatu vyangu sitomwachilia, manake hana hata cheo cha kufika yeye anifunge mie viatu. Sio kwa akamwambia balozi wa Kiingereza, manake haingii akilini vile vile. Vipi utamwambia balozi wa dola ya Kiingereza unifunge viatu? Maana tukumbuke kuwa sisi wenyewe wakati ule yeye mwenyewe kawekwa tu pale na Mngereza ndo mfalme pale. Kwa hivyo si jambo la kuingia katika mantiki kuwa kamwambia na Mwingereza amfunge viatu, lakini haya ndio maneno yaliokuwa yakizungumzwa. Kwa hivyo kama walivyoandika hawa magazeti Na huku vile vile mazungumzo mambo kama hayo kujifurahisha yamesemwa, kama mengine chungu nzima wamesema kwa Sayyid Ali kafanya hivi, katisha hivi, kafanya nini. Kama atasema binadamu yeye kwa cheo chake hata nini, lakini kuwa wamemsikiliza hawakumsikiliza, haya tunajua kuwa hakumsikiliza kwa sababu wanajua kuwa wao washamkalia juu ya kichwa, mpaka baadaye alipokuwa mfalme ikawa masala mengine, kwa sababu sasa hivi yeye katawala. Rogers akaondoka akaenda zake England.
Kwa hivyo nadhani Sheikh Riadhi tumeelezea mpaka sasa hapa kuhusu siku hizi za mwanzo za utawala wa Sayyid Ali ambao si wake yeye hakika, ni utawala wa Rogers.
Naam, naam,
Kama nilivyosema kipindi kilichopita, pengine huyu atakuwa ndo mfalme wa 8 wa Zanzibar, huyu Rogers, halafu mfalme wa 9 atakuwa ni Sayyid Ali bin Hamoud.
naam, naam,
Hayo ambayo kayafanya kwa namna ambavyo kaishi miaka hii mitatu ya kumshikilia nafasi yake Sayyid Hamoud, Sayyid Ali bin Hamoud, na mambo ambayo kayasababisha madhara makubwa kwa uchumi wa nchi pamoja na maamuzi makubwa ambayo ameyachukua, ni kama alikuwa ndo mfalme halisi wa wakati huo.
kabisa, naam,
Sasa nilikuwa nadhani kwa sababu tunataka sasa kumzungumzia Sayyid Ali sasa yeye mwenyewe akiwa mfalme kamili katika kipindi chake cha ufalme wake mpaka kilipomalizika, hiki tujini tuliweke katika silsila inayofuata.
naam,
Ama unasemaje?
naam kabisa. Maana nafikiri wakati umekuwa ushasonga sasa hivi.
Wakati umesonga tayari, wakati umesonga.
Kwa hivyo ndio maana mimi tokea mwanzo nikasema bora tu tuifanye vipindi viwili, kipindi hichi kuwaeleza vile vitimbi vyao walivyofanya wakati yeye bado si hakutawalishwa kutawala, na kipindi cha pili tuendelea baada ya yeye kutawala mpaka alipojiuzulu na kwa nini kajiuzulu.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hii itakuwa ni halka ya 18 tena.
Naam. Naam, bila shaka, bila shaka.
Katika wasikilizaji wetu Bwana Yahya Sakli aliniletea salamu, akaniuliza katika silsila ya 15 alipo Waingereza walipompiga Said Khalid kumuondoa, wakawakamata wale walomsaidia, wakachukua mali yao wakayauza, wengine wakatiwa jela, wengine wakasafirishwa.
Naam. Naam. Naam.
Katika mali walioyauza wakapata 213,000, wakazichukua wao Waingereza. Kusema kwa watazichukua kwa sababu ya kutengeneza yalioharibiwa, na hapana lililofanyika baada ya miaka mitatu, na hii tumezungumza katika ile silsila ya 16 ya wakati wa Sayyid Hamoud bin Mohammed, kuwa baada ya miaka mitatu ndo wametaka kutengeneza ni majumba yaliyoporomoka na nini, na wakasema serikali haina pesa, wataikopesha 100,000 kuitengeneza. Sheikh nani Yahya kajiuliza sasa, kuna nimekosea katika haya, mbona pale walichukua pesa zile kuzitumia kutengeneza, na hapa wanasema wataikopesha serikali pauni 1,000 au rupia 1,000 kutengeneza ni majumba. Nikamwambia huku sikukosea, na wewe huku umefahamu sawa sawa kuwa yes, zile zilitolewa zilichukuliwa na hizi zilitolewa kwa sababu ya kukopeshwa dola ya Zanzibar. Na tukitizama si mara ya kwanza, si mara ya pili, na hivi sasa ulimwengu ulivyo wanafanya yale yale. Kwa hivyo walipozichukua pauni 200,000 zimekwenda wapi?
Kuni mwao.
Aliolipa Mjerumani. Kwa hivyo tusistaajabu ilipopita baada ya miaka mitatu, wao wenyewe kwa wenyewe, wao ndio waliokuwa ikamata serikali, fedha wanazo wao, kutoa wanazochukua wao.
Kuni mwao.
Kwa hivyo zile 213,000 walizozipata katika kuwanyang'anya watu mali yao wamezichukua, hapana shaka. Na halafu wamejua kama watu washasahau habari ya zile pesa. Kwa hivyo wamesema tutaikopesha serikali kujenga haya majumba. Na hivi sasa utaona maanake hii mentality yao iko mpaka leo. Watu wana majumba yao. Leo Marekani akisema mimi nakufanyia sanctions, wanachukua mali yao yote wanaya freeze, wanayachukua wao. Haki gani waliokuwa nayo? Nyinyi mmenunua.
Kabisa, kama walivyofanya walipokuelekea kumwondosha Gaddafi, walichukua mali zake zote alizokuwa nazo Ufaransa, wapi wapi, wakazichukua zote mali zake.
Naam. Kabisa. Naam.
Walikuwa wafanya bwana, sijui kama ni upumbavu au ni akili, aliwekeza mapesa mengi katika nchi za Ulaya, wakazichukua zote fedha zake.
Naam. Naam, kweli. Si yeye tu peke yao, wengine wote. Tazama hata tuseme Russia au hapa Waarabu walikuwa na pesa zao, Venezuela pesa walikuwa nazo Amerika, Iran walikuwa nazo, kwa sababu ulimwengu ulikuwa unatumia dollars.
Naam.
Kwa zile dollars wameona sisi hawa ndo dola hii nchi tunaweza kuinvest, tuka nini, wakanunua majumba, wakanunua vitu, wakafanya nini. Lakini inapokuja Marekani hawapendi, wameanza kuwapiga vita, wakasema sisi tunafanya section yote wakayachukua wakaya nini. Kwa hivyo hii akilia hii imo katika damu zao natokea zama hizo.
Akili ya chori chori, akili ya kukwapua.
Naam. Wallahi subhanallah.
Kukwapua. La haula.
Kwa hivyo namshukuru kwanza kwa Bwana Yahya kuleta maelezo hayo, kwa sababu kwa hakika inafurahisha kuona watu wanapotazama na kufululizia na kuyafahamu yale tunayoeleza. Na kwa hakika alhamdulillah, nakushukuru sana Sheikh Mohamed wewe kwa kutengeneza hii silsila na kuweza kushirikiana na wewe na wasikilizaji, inshallah tutanufaika sote
Alhamdulillah, kwa hakika tunashukuru zaidi sisi pia kwamba katika hali ulio na majukumu ambayo unayo, japo ni mstaafu, lakini wastaafu nyinyi hamstaafu. Kwa hivyo kututengea muda wa hakika kutupatia darasa kila wiki na tunakwenda karibu ni mwaka wa pili huu. Tulikatisha hapo katikati, lakini ukihesabu tangu tumeanza ni msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu huu, ukiyajumlisha masaa ambayo tumekaa tukazungumza ni masaa mengi sana. Alhamdulillah rabbil alamin.
kweli. Na alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa umri huu na afya kuweza kueleza haya.
Bado tuna nia ya kusonga mbele, mbele kabisa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu inshallah azidi kuhifadhi moyo wangu na kwa mapenzi yake inshallah tuitimize azma hii njema ambayo tunayo, na kwa pamoja atulipe fadhila zake katika, manake ilmu ni katika miongoni mwa mambo ambayo ni muhimu katika jamii yetu.
Alhamdulillah. Naam, sana sana sana.
Yote kwa kheri, basi tuitimize yetu.
Na ilmu iliyokuwa inanufaisha na ilmu ya kweli, manake mengi nimejaribu kuyaondoa yale mazungumzo yanayosemwa hivi hivi tu, manake huyu hivi hivi, kama ile habari ya Said Qadri kuwa ni mtoto wa Kabaka na nini, yale yote yanazungumzwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuyaondoe haya masala kama hayo, na
Naam. Naam, naam. Alhamdulillah. Basi Sheikh Riadh tunakushukuru sana, na mtazamaji wetu pia tunakushukuru na wewe kwa niaba ya Sheikh Riadh hapa pamoja tunakushukuru kuungana nasi inshallah, kama ambavyo mmetuletea maswali wakati mwingine mtoa michango yenu, endeleeni kufanya hivi, ndio sehemu muhimu kwetu sisi, sababu tunajua kwamba mnatuangalia, tunajua kwamba mnafaidika ambacho tunakifanya hapa, na ndio lengo letu kubwa sana, kufaidishana kwa ajili ya nchi zetu, kwa ajili ya kwa ajili ya dunia na akhera yetu pia, bila shaka, sababu ni kutumaini
na kuifahamu historia yetu.
ya historia tunao kabisa kabisa. Inshallah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tena hapa pamoja wiki ijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.